Ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazojiri, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia kwenye chaneli yetu. Asante.
Hiyo ndio story ya maisha yako, na ulichokifanya ni kikubwa. Mwenyezi Mungu atakusaidia.
That's right, amigo.
Amigo.
The
Sasa huu ndio upande wa pili ambao siku zote nilikuwa nakwambia nakuja.
Did you just...
Bwana, nilichokiona ni sahihi ama nilikuwa naota?
Which
Ulichokiona ndio kile tunachotakiwa kuona.
beautiful.
Beautiful. Si ndio? Kapewa moyo wa ujasiri. Anapaswa arudi aende kusaidia watu wake. Akasema yeah.
It is.
Yeah, it is.
Come, my friend.
Njoo rafiki yangu.
I want to
Nataka nikuonyeshe kitu. Naomba uje.
Many years.
Miaka mingi iliyopita nyuma hapa kulikuwa kuna bonde linaloitwa Agua.
Now, only one question.
Now, kuna swali moja tu ambalo limebaki.
Where did it
Where it to go? Kulikuwa kuna bonde na kulikuwa kuna maji na hata ile ngarao unaweza kuiona hapo. Sasa tunauliza maji yameenda wapi? Na kulikuwa kuna bonde hapa na kulikuwa kuna bwawa kubwa kama ziwa. Maji yameenda wapi? Na hii miti huwa inafuata maji yalipo. Taratibu hii miti baada ya kukaa kwa muda mrefu hapa iliona ni heri ijisogeze, tayari imeshatambua kuna sehemu kuna maji. Na sio huo mmoja, ni mingi.
follow the water?
Hii miti inafuata maji.
Follow the water!
Inafuata maji.
Come on!
Basi twenzetu. Hii miti kuna sehemu imegundua kwamba kuna maji. Inasogea. E bwana, mbele yao kuna bonge la mji. Mbona mambo haya? Bonge la mji, alafu maji yote yanakuja kumwagikiwa hapa. Cheki, wanatengeneza bustani, maji yanamwagika ovyo. Kuna viumbe kule vina shida ya maji, huku maji bwerere. Maji yamekaushwa kule. Na
I just don't make no sense.
akakumbuka hata na hawa walikuwa wamekanyaga sehemu ambako kulikuwa kuna matope.
What do you...
Wametukaushia maji, wanaleta maji katika mji waliotengeneza. Na huyu mshenzi naye anasaidia hili.
You can be left behind.
Akakumbuka kuna siri ambayo huenda hata ule manager wa benki aligundua.
Here, this great valley.
Kwa hiyo huu shenzi ulikuwa uko chini ya mamlaka ya Mr. Mayor. Mr. Mayor alikuwa anashirikiana na wanadamu kuibia watu hawa ama viumbe hawa, na Mr. Mayor alikuwa anataka kutengeneza mji wake kama huu hapa ili akaushe maji yote. Kwa hiyo Mayor alikuwa anashiriki na anajua haya maji yalikuwa yanahamishwa na kuja wapi, na yeye anapata maji kidesign, anajua yeye na anakunywa na watu wake, lakini anashindwa kuwasaidia baadhi ama wananchi wote.
Come now.
Huyu ni mshenzi wewe.
How on earth could I possibly control the water?
Anakumbuka maneno ya Mr. Mayor kwamba iwapo kama ukidhibiti maji na ukawa unamiliki maji, basi utakuwa unamiliki kila kitu katika dunia. Unajua maji ndio uhai, eh? Kaona Mr. Mayor amekula njama na binadamu na hatimaye anahamisha maji katikati ya maeneo haya na kupeleka sehemu nyingine. Kapiga mahesabu sasa ni kumshughulikia Mr. Mayor na kumuumbua. Sio mtu mzuri. Mr. Mayor si mtu mzuri.
What now, amigo?
Sasa tunafanya nini amigo?
No man can walk out on his own
No man can walk on his warm story.
back.
But why?
Hakuna mtu ambaye anaweza akakimbia historia ya maisha yake. Mimi narudi tena kule. Narudi tena kwenda kuwasaidia wananchi kwa sababu tumeshajua mipango yote ya huyu meya. Nimeshajua maji yanatokea wapi na maji haya yanapita wapi na wapi. Kwa hiyo tayari kashapiga mahesabu, kashapiga mipango na sasa anakuja.
Nerve showing
Hawa wamechoka kweli kweli, kila mpata kumuona mtu anakuja, na katika kumwangalia vizuri akamuona huyu mshenzi aliyewadanganya ya kwamba ni mtu ambaye ni hatari, lakini kumbe si mtu hatari.
Hang.
Wakamweka kati. Akasema msinifanye chochote, nimekuja na mbinu mbadala za kuwasaidia. Kapa mbinu, kawaambia kile ambacho kinasibu mji wao. Sasa kama ni hivi, kazi itakwenda vizuri. Anaamua kurudi kwenda kuchukua kile kitambulisho chake pale alipokitupa. Moto lazima uwake. Ameamua kuja kusaidia wananchi.
Yes, Mr. Rango, kazi ni moja.
I appreciate how difficult this
Najua kwamba hili jambo ni Mr. Mrs. Mr. Vince ni gumu sana, lakini nataka upige saini yale maeneo yote ambayo babako alikuwa anamiliki mimi niachukue ili nikupatie maji. Da, kweli anayatamani maji, anataka kunywa, lakini anamwambia kwanza tia saini hapa, tia saini.
ranch is.
Shamba la babako lote nilichukue. Shamba la babako halina maana tena kwa sababu halina maji.
My daddy was not
Alafu nasema babangu nini?
a man.
Babangu ni mzigo. We mshenzi wewe. Ah, huyo hapa nyoka mkubwa ambaye anatumika na Mr. Mayor. Anamnasa mama. Anaambiwa we tia saini la sivyo nakutafuna sasa hivi hapa. Tia saini na kutafuna sasa hivi hapa. Mama yangu kuna mdudu anakuja. Ngoja basi nipake tope asinione. Wewe umeshachelewa utajua pa kukimbilia wapi. Ngoja nijifiche hapa. Kajibanika kama mshikaki mama yangu. Wow. Bwana, kama unavyojua tena kuna ndege wakubwa wakubwa wanakula mijusi. Sasa wanaangalia chini kama kuna msosi. Ayo, ameshaniona huyu mjomba nani, ngoja nifiche hapa. Sasa mzee nani nini sasa unataka kuja kunionyesha mimi niko hapa mzee nani?
Go build somewhere else.
Nenda sehemu nyingine kajifiche.
Room at the inn.
Wewe mimi naweza nikajibadilisha hapa nisionekane, naweza nikajibadilisha asinione. Toka wewe, anakuja huyo, kimbia shauri yako, atakutafuna.
Now?
Atakukamata, atajua tu. Hiyo nguo yako haiwezi kuibadilisha wewe. Ai, kaonekana. Sasa je, nenda unataka kuniponza na mimi wewe bwege nini? Mimi mwenzangu nimejibadilisha kitambo hapa, nimejificha nimekuwa kama jiwe, unakuja kuniponza. Hey, mjomba nani acha bana? Kaingia kwenye kopa. Ala nzuri katika panda pili. Huyo. Oh, kanikosa. Hey, sasa je. Kuna mimi ndo mjanja bana. Kaingia kwenye kopo mwenyewe. Hi hi hi. Ngoja ni uchune kama nimededi. Vipi? Ananitazama au? Wewe kaniona katika lile tobo mama yangu wewe. Wewe ngoja ngoja nini? Kajikwaa. Wewe kuna chupa nyuma hapo. Kwa nini siingie kwenye chupa? Mjomba nani kula anahangaika kutoa ile kopo katoa. Mjomba nani nimetulia hapa. Unanipataje sasa? Huwezi kunipata. Wewe toa toa, lakini huwezi baba. Wewe unaniumiza masikio. Unapokwangua unaniumiza masikio wewe. Wewe. Sasa huyu kumbe naye ni mjanja, kapanda naye juu. Nikiachia hii kwa sababu jana nimeshaweka michirizi, lazima ijiachie. Mjomba nani bwana, mimi juu huko waga sijaendaga bwana, unataka kuniachia tena? Hey, kwani kuna lift hapo? Wewe mjomba nani usiniachie. Mwenzako mimi naogopa ujue. Ai, wewe umekuja kunigonga tena. Nani huyo? Alafu wewe mjomba, wewe pumbavu umetokea wapi? Unakuja kunigonga gonga hapa. Wewe acha kuongea na mimi, anakuja huyo jamaa. Ai, kuna nini anakuja? Sasa wewe subiri. Mbona umeniacha kibavi huku? Ai, kila mtu anaweza kwake bwana, wewe utajua mwenyewe bwana. Wewe niache nikimbie na chupangu. Sasa uniingize na mimi na wewe mbichi wako unautolea wapi? Wewe utaingiaje huku? Wewe niache. Ai, sikapasuka. Haya sasa imeshapasuka. Imeshapasuka baba hilo. Kachukuliwa yeye. Pumbavu zako hawa. Umeniponza mpaka naliwa. Kashaondoka. Kashaenda mjomba huyo. Imekoswa koswa. Ngoja nitafute pa kulala, manake sasa hili ni balaa. Sasa kaona kuna sehemu moja na mapaipu ya maji, kaona bora hata ajifichie hapa kwanza. Maana ndio sehemu salama kuliko sehemu nyingine. Akapitiwa na usingizi mpaka asubuhi. Lile eneo la jangwa.